Uwepo wako kuna uzima tele. Oh Bwana Mungu, palipo uwepo wako kuna amani tele. Oh Bwana Mungu, palipo uwepo wako kuna uponyaji tele. Pokea, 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 pokea. Mahali hapa watu waguse, shusha uwepo wako Bwana. Mahali hapa watu waponywe, shusha uwepo wako Bwana. Mahali hapa watu.
Asubuhi ya leo kuna kitu ambacho napenda kukushirikisha ambacho kimegusa sana moyo wangu. Somo letu linasema kujua nyakati na majira kwa kipindi hiki cha kanisa ni muhimu sana. Wote tunafahamu tunaposema juu ya majira, wote tunafahamu tunaposema juu ya nyakati. Mifano mizuri sana ni juu ya wakulima. Mkulima anajua kwamba ni kipindi cha masika, afanye nini. Mfanyabiashara pia naye anajua nyakati zake kwamba kipindi hiki ni biashara gani ambayo inaweza ikaenda vizuri. Lakini pia na mwajiriwa, kwa sababu anajua kabisa kwamba tajiri yake anahitaji afanye nini ili shughuli ile iweze kwenda, na pengine amfikiria kumpandisha cheo au kupandisha mshahara wake. Bwana asifiwe sana. Hakuna tofauti na sisi tunaokwenda mbinguni, lazima tujue majira na nyakati tulizokuwa nazo. Tunapozifahamu nyakati na majira, inatusaidia kujua kitu cha kufanya. Asubuhi ya leo kuna maneno ambayo Paulo alimwandikia Timotheo. Ninapenda tujikumbushe. Ninafahamu inawezekana umeweza kuweza kuyasikia na labda umeyasoma na ukafundishwa pengine kipindi kilichopita, lakini na leo tena tunarudia kuyasoma. Bwana asifiwe sana. Kila siku neno la Mungu ni jipya katika maisha yetu, maana Mungu anakuwa na makusudi nasi. Ni katika kitabu cha waraka wa Paulo kwa Timotheo wa pili sura ya 3. 1. Tasoma katika jina la Bwana. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake. Hao nao ujiepushe nao. Nzuri kutafakari. Paulo anamwambia Timotheo ajiepushe na watu hao. Kwa ili ajiepushe nao, anatakiwa yeye asiwemo kwenye kundi la namna hiyo. Si ndio maana yake? Sasa huwezi kujiepusha na wewe kati na wewe umo humo, si ndio? Sio rahisi. Utajiepushaje sasa? Lazima labda ujiepushe na matendo hayo ambayo hayafai mbele za Mungu katika siku zetu. Na tusikubali kutimiliza maandiko. Hizi ni siku za mwisho kweli. Na shetani kwa kila jambo linalotokea kuna roho wa ibilisi nyuma yake, ambaye utakapokubaliana naye atakusisitiza na kukulazimisha ufanye mambo ambayo hukutarajia kuyafanya, maana unaongozwa na kitu kingine, sio wewe peke yako. Hakuna mtu anayependa kutenda mambo mabaya. Na wengi anapomaliza kutenda jambo baya anaanza hivi nimekuwaje? Hili jambo niliamuaje? Mbona nimefanya hivi? Yeye mwenyewe anajuta kufanya kile kitu, hakupenda. Anapenda kumpendeza Mungu. Lakini kuna roho nyuma yake ambayo inamwendesha na ndio inamsukuma kufanya vitu kama hivyo. Sasa lazima tujifunze kusema hapana kwa ibilisi. Bwana asifiwe sana. Usikubaliane, kataa.
Maana unajua kabisa kwamba umenunuliwa kwa thamani kubwa. Yesu amemwaga damu yake msalabani kwa ajili yetu ili tumjue na kumfuata. Na wokovu wa Mungu sio wa kubahatisha. Mungu ni mwaminifu sana. Anapotuokoa hatuokoi kirejareja, maana ni Mungu wa mipango. Alikuokoa ili uende mbinguni, na sio kwamba uokoke siku mbili tatu ukaasi. Hayo huwa ni maamuzi yako binafsi, sio Mungu. Mungu tunayemwabudu ni Mungu ambaye anatoa kila kitu perfect, kiko kamili. Wokovu tunaopata ni wokovu kamili, sio nusu nusu, kwamba tutaokoka leo kesho tutaasi. Hapana. Kwa hiyo roho chafu lazima inakuwepo nyuma ya huyu mtu ambaye anafanya mambo ambayo sio. Maana anasema hizi ni siku za mwisho, ni kweli, lakini lazima tumwangalie Mungu atuwezeshe. Mungu ni Mungu anayetupenda sana. Mungu anakupenda sana. Ndiyo maana uko mahali hapa. Haujafika leo kwa bahati mbaya. Ilikuwa ni kusudi la Mungu uje mahali hapa ili upokee ujumbe ambao utakusaidia katika safari yako ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo ni lazima umshukuru Mungu, lakini lazima uelewe kabisa kwamba kuna nafasi ambayo ni wajibu wako. Sana. Katika vitu hivi ambavyo amezungumza mahali pale, kuna maneno machache pale katika mstari wa pili ule. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Mtu ambaye anajipenda mwenyewe, nafikiri siwezi kueleza mambo yote, ni mengi na muda wetu sio wa kutosha, lakini cha msingi tasema maneno machache ambayo yatatusaidia pale ambapo Mungu atatuwezesha kufika kwa muda tulionao. Mtu mwenye kujipenda mwenyewe ni mtu mwenye ubinafsi. Mzungu anasema ni introvert. Mtu introvert ni mtu ambaye anajali mambo yake, haangalii matokeo kwa wenzake alionao, hana shida nao. Kama wewe utapata matatizo, shauri yako. Kama utapata migogoro, shauri yako. Yeye anataka mambo yake yafanikiwe. Yeye kama yeye, hata kama angekuwa katika kundi fulani, lakini anataka kuona mambo yake yanafanikiwa, ya wengine watajijua wenyewe. Huyu ni mtu ambaye anajipenda mwenyewe. Haoni sababu ya kusaidia wengine, haoni sababu ya kushauri wengine, haoni sababu ya kufundisha wengine. Yeye anataka mambo yake yafanikiwe. Wewe na mambo yako utajijua mwenyewe. Kwa hiyo kitu kama hiki ndio vitu ambavyo vitatokea, kutatokea watu wa namna hii siku za mwisho. Kwa tuna nafasi ya kujipima. Wewe uko wapi? Utajiepusha na watu hao au utajiepusha na haya matendo ambayo yanazungumzwa mahali pale? Kwa sababu unaweza ukawa umo umo, lakini wala huoni shida. Unajua kuna kitu kimoja ambacho mimi nakifahamu na wewe unakifahamu. Mungu atusaidie sana. Ukitaka kumuua nyoka huwa tunakimbia kuponda kwenye kichwa. Maana ukishapiga kwenye kichwa, ujanja wa nyoka wote umeisha. Shetani ili akuweze, anafunga fahamu zako. Watu wamefungwa fahamu. Yeye anafanya vitu vya ajabu sana, lakini anaona ni kawaida tu, maana ufahamu wake umefungwa. Siku akifunguliwa atashangaa, ninafanya mambo gani ya namna hii? Shetani anawahi kwenye ufahamu wako ili usijue unakokwenda na usijue unakotoka. Kanisani utafika, neno la Mungu utalisikia, lakini huwezi kuchukua hatua yoyote, maana fahamu zako zimefungwa na huoni tatizo na unaona unaendelea vizuri, watu watakushangaa. Kitabu cha Kumbukumbu, maandiko ni mengi, siwezi kuyasoma yote. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu wetu anatukumbusha maneno mazuri ya msingi kabisa. Kama watu wa Mungu lazima tuwe na mwenendo mzuri. Kama watu wa Mungu lazima tuwe na tabia njema ambayo inampendeza Mungu, itavuta watu kwa Yesu. Sio lazima tukahubiri kule, lakini matendo yetu.
Katika mstari wa 32 Kumbukumbu la Torati mstari wa 6 anasema, je, mnamlipa Bwana hivi enyi watu wapumbavu na ujinga? Je, yeye siye baba yako aliyekununua? Amekufanya na kukuweka imara. Mungu anahitaji kuona kwamba na sisi tunafanya kitu kwa ajili yake. Tuna nafasi nzuri mno hapa kanisani. Bwana asifiwe. Sijui kama hizo nafasi huwa mnaziona, mimi sielewi.
Zipo nyingi.
Lakini fursa zipo kwa kufanya kazi ya Mungu. Yaani una uamuzi kufanya kitu kikubwa kwa gharama yoyote. Nafasi hiyo ipo. Lakini hatufanyi. Hufanyi na huoni sababu ya kufanya. Leo hii najua kuna watu wengi leo hawajafika kanisani. Kwa sababu wanajua kwamba michango imekaribia siku ya vituo. Watu wanakaa nyumbani. Njoo tu kanisani. Maana hata kama nafikiri hata katibu aliongea mahali hapa kwamba huwezi kujificha kwa Mungu, maana Mungu anakuona mpaka huko nyumbani ulivyo. Sio waficha wengine hawajui. Unajua mwenyekiti, mimi sina hela kabisa. Sawa, lakini si Mungu anajua mpaka mfukoni mwako. Sasa inakusaidia nini? Ndio tunayosema hapa, kanisa unalisaidia nini wewe? Tunataka usaidiwe. Kuna watu hapo yani wamekuja kwa ajili ya kusaidiwa tu. Sio mapenzi ya Mungu. Sio mapenzi ya Mungu hayo. Bwana asifiwe. Hebu kuwa na shukurani basi. Mshukuru Mungu kwa matendo. Sio kule kusema tu kwamba asante Yesu basi, hapana. Ni zaidi ya hapo. Maana nafasi zinapokuwepo kwa ajili ya kufanya hivyo basi fanya. Lakini kuna kitu kingine ambacho napenda kukisema mahali hapa. Katika siku za mwisho hizo, kuna wasiotii wazazi wao. Kumtii baba yako katika Bwana ni jambo jema. Kama anakulazimisha kutenda dhambi, huwezi kukubali, utakataa kwamba hapana. Lakini mashauri mazuri ni lazima utii. Mungu atusaidie sana. Unajua kuna watu, kuna wengine inawezekana, ninasikia moyoni hapa kwamba watu wametoka majumbani kwao, wamekosana na wazazi wao na hawajatengeneza. Hawana mahusiano mazuri na wazazi wao. Tengeneza. Tengeneza. Kuna watu wamekimbia nyumbani, walishauriwa maneno mazuri tu ya kuwasaidia, lakini wamekimbia. Na wamekuja hapo wako kanisani. Inawezekana hujui kwamba ni vibaya. Biblia yangu inanikumbusha kwamba kuwaheshimu wazazi ni amri yenye ahadi, ili uweze kuishi maisha marefu na ufanikiwe. Sasa wazazi wako uelewani nao na wanaona ni vizuri tu, hawakuwa wanakuambia ukatende dhambi, lakini walikuwa na mashauri mazuri ya kukusaidia maisha ya kila siku. Hutaki kuwasikiliza. Wewe unajua kila kitu. Unajua ninyi wazee akili zenu ni za kizamani. Huyu mzee amechoka, akili yake haifanyi kazi vizuri. Sisi wazee si ndio tunaambiwa hivi? Ndio maana yake. Lakini si kweli. Hebu mheshimu mzazi wako. Biblia ndivyo inavyosema. Usitimilize maandiko kwamba siku za mwisho kuna watu wasiowapenda wazazi wao na wasiowapenda wakwao. Sasa wewe unakwenda mbingu ya wapi? Hiyo mbingu unayokwenda ni ya wapi? Ili uweze kwenda mbinguni, tengeneza na wazazi wako, kuwe na amani. Biblia bado katika ile Hebrania, nafikiri siku ya sura ya 12 pale, anasema kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao mtu hata muona Mungu asipokuwa nao. Na wazazi, amani iwepo ili uweze kuendelea vizuri katika maisha yako ya kiroho. Omba msamaha, kaeni myamalize yaishe. Ndio mapenzi ya Mungu. Unatafuta amani kwa bidii. Hata kama yeye atakuwa hayuko katika utaratibu huo, wewe umemaliza kwa sehemu yako. Bwana asifiwe sana. Usitimilize maandiko. Acha kutimiliza maandiko.
Wasiowapenda wa kwao. Kuna watu hawapendi wa kwao. Sio mapenzi ya Mungu. Mungu hataki hayo. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo ni lazima ile ulielewe. Bwana asifiwe sana. Leo ukitaka watu wakusikilize na wafurahi sana, zungumza juu ya mabaraka nyingi za Mungu, ni kitu kizuri. Bwana asifiwe sana. Tunapenda kubarikiwa, lakini kuna nafasi yetu pia ili Mungu afanye. Bwana asifiwe. Mungu sio dhalimu. Unachopanda ndicho unachovuna kabisa. Sasa umepanda nini? Chuki kwa wazazi wako, utavuna nini? Maana iko hivi, kama tunaalika laana, laana itakuja kwako. Watu wataomba kwa ajili yako ili ubarikiwe, baraka zitakuwa ni ngumu kuja. Maana kuna mambo ambayo hujayakamilisha ambayo yako upande wako. Lazima utengeneze, urekebishe mambo yakae vizuri, ndipo Mungu alete baraka zake. Bwana asifiwe sana. Tunapenda kwenda kwa Mungu kama ni kwenye store, lakini lazima tujenge uhusiano mzuri na Mungu siku zote katika maisha yetu ili Mungu atubariki. Jenga mahusiano mazuri. Kama wewe ni mtoto kwa mzazi wako, siku zote na mahusiano mazuri. Sio kwamba leo unapata tatizo ndio unaenda. Watu wengi wao wanaona aibu kwamba sasa nina tatizo, ninahitaji kitu fulani, lakini ndugu yangu fulani hii kitu anaweza kanisaidia, lakini nina miaka mingi sijaenda hata kumsalimia tu. Sasa nikifika pale alafu nianze kusema shida zangu, sijui atanionaje. Hii ni katika hali ya kawaida tu ya maisha ya kila siku. Mtu anaona aibu kwenda kufanya nini? Kuomba msaada kwa mtu ambaye uhusiano wake na yeye umekuwa ni wa mbali sana, sio mzuri. Lakini mahali ambapo amekuwa na uhusiano mzuri, ana ujasiri wa kwenda tena wakati wowote, kwa sababu anajua mahusiano yapo na hakuna shida. Na kwa Mungu ni hivyo hivyo. Bwana asifiwe sana. Lakini kama uhusiano yetu na Mungu si sawa, tutaona aibu kwenda kwa Mungu. Ndiyo, kwa sababu hatuko sawa. Lakini hili linawezekana kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu mwingine anasema hivi, kwa nini tuwe na tabia za kipagani wakati tumeokoka? Nafikiri nilisema hilo nikasema tangulizi moja kwamba kufungwa fahamu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho inabidi ukiangalie katika maisha yako, kama utakuwa katika matendo haya na wewe umo. Nimesema mambo mengi sana hapa, na wewe umo. Wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi. Mungu atusaidie sana. Sasa ili uweze kujua kwa nini watu wanakuwa na tabia za kipagani lakini wamo kanisani, ni kwa sababu fahamu zao zimefungwa. Hiyo ni sababu mojawapo. Fahamu zinapokuwa zimefungwa tayari, hilo ni tatizo ambalo litakusababisha usiweze kuacha njia mbaya ambazo wapagani wanaziendea. Timotheo 4 mstari wa kwanza. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba ule uongo, mambo ya kudanganywa unayapokea na unaona kwamba yanafaa. Kwa sababu ya nini? Fahamu zako zimefungwa na maasi yameongezeka. Kama nilivyosema, kuna mambo mengi ambayo yanatokea na watu wanaona kwamba ni ya kawaida, lakini unakuta kwamba hayapendezi mbele za Mungu. Ufahamu wako ukifunguliwa, mambo yote yatakaa vizuri, utakwenda vizuri. Usitimilize maandiko, na ndio kusema neno hilo. Kataa. Kitu cha pili, cha tatu tuite kufungwa fahamu cha kwanza. Kitu cha pili ni siku za mwisho maasi yameongezeka. Lakini kitu cha tatu, kukataa maonyo. Katika ile Rumi sura ya kwanza mstari wa 28 anasema kwamba walikataa kuwa na Mungu, Mungu akawaacha. Unajua kuna nafasi, fursa nzuri sana ambayo mtu anafika kukusaidia.
Anafika kukushauri kwamba ndugu, unavyoenda hivi itakuletea matatizo baadaye kiroho. Wewe husikilizi, unamwambia kwamba kila mtu ana matatizo, tuombeane tu, sawa. Lakini Mungu kanionyesha una shida, ndio maana nimekuja kwako. Hii ni huduma ngumu sana ya kwenda kusaidia mtu. Hii kazi ni ngumu, nimeifanya mara nyingi ya kwenda kusaidia watu, lakini majibu niliyoyapata ni magumu kabisa. Mungu ametoa nafasi ili usaidiwe. Mtu akaja kwako ili akusaidie mwenendo wako ukae vizuri, kwa sababu anaona kuna shida. Yawezekana kabisa Mungu amemwonyesha kitu kwa ajili yako akusaidie. Anafika kwako mpaka anajilaumu kwa nini alikuja, maana atapokea majibu ya ajabu sana. Anakuambia hamna hiyo, hamna. Labda hayo yanakuhusu wewe, sio mimi. Kwa nini usitafakari? Tafakari.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.